Tulia ni sehemu ya tatu sasa. Tulia, usilie, usilaumu wala usinung'unike, kwa kuwa bado kazi inafanyika. Mfinyanzi bado anatengeneza chombo. Ungojee wakati wa Mungu. Israeli walikwenda utumwani kwa sababu ya mfululizo mwingi wa kumwasi Bwana. Katika kipindi chake Nabii Habakuki alimlilia Mungu na kumweleza matatizo na magumu yanavyozidi, ila Mungu hakuonekana kujibu kabisa. Upo wakati udhalimu unaendelea, haki inapotoshwa sana, maasi yanatawala, lakini Mungu huonekana kutulia kabisa bila kufanya lolote. Licha ya watu wengi kumlilia, bado huonekana kunyamaza. Lakini je, kweli ananyamaza daima? Hapana. Ila tunahitaji kutulia kwa sababu ni pale tu Habakuki alipotulia ili amsikilize Mungu huku akisimama kwenye zamu yake kuutekeleza wajibu wake, ndipo Mungu alimjibu. Mungu akamwambia, hebu tusome Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo japokuwa inakawia, usiache kuingojea. Unaamini Mungu yupo na atakutoa, usiache hiyo imani yako. Basi endelea kuingojea, endelea kumngojea Mungu. Basi usiache njozi yako, usikate tamaa, tulia, endelea kumngojea Mungu, endelea kuungojea wakati wa Mungu. Usiache kuifanya kazi ya Mungu, endelea tu. Japokuwa amenyamaza kwa muda, haina maana kuwa amekuacha. Naam, japokuwa haonekani kuwa na wewe, unapaswa kuwa unayemngojea daima. Japokuwa ameonekana kusimama pembeni kabisa na wala kutokuingilia, usimwache. Ameahidi hata motoni kwenda na wewe na furikoni kupita na wewe. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake, wala sio kwa miujiza, hisia na kuona. Ni imani kwa Mungu iliyojengwa katika neno lake, yani ahadi zake, yeye ambaye kamwe hasemi uongo. Ni hiyo pekee itakuvusha. Ijenge imani kwa Mungu sasa. Hivyo japokuwa mambo yanaendelea kuyumba, usiviache viwango vya uaminifu wala usivishushe. Hata watu wakikushawishi, kamwe usimwache Mungu wala usiuache uaminifu wako kwa Mungu. Hata kama wanakucheka na kukudhihaki, usilie wala usivishushe viwango vya uaminifu kwa Mungu. Ishi kwa imani. Wale vijana watatu wa Kiebrania hawakukubali kuisujudia sanamu ya mfalme kwa kuwa waliazimu kuwa watamtii Mungu. Azimu kuwa utamtii Mungu. Hata moto wa Nebukadneza haukuweza kuwatisha na wala kuwa tishio kwa imani na utii wao kwa Mungu. Naam, kwa imani watu wa Mungu walifanya mambo makubwa. Kitabu cha Waebrania 11 kimewaelezea. Basi ishi kwa imani huku ukimtii Mungu kabisa. Tazamia sana vile vya milele, vile visivyoharibika ambavyo Mungu amewaandalia watu wake. Songa mbele hata kama watu wanakuacha peke yako, kwani kamwe hauwi peke yako. Mungu yuko na wewe. Amekuandalia mazuri sana. Vipige vita vizuri vya imani, uumalize mwendo na taji atakuvika. Usiwe na hofu wala mashaka.
Usilie wala usinung'unike, kwani ni swala la muda tu. Bado uko katika mafunzo, bado unaandaliwa, na ukiisha kukamilika atakuita uwatoe Israeli Misri kama alivyomuita Musa, au atakuinua kutoka gerezani na kukupeleka ikulu. Endelea kumtegemea Mungu zaidi sana. Kumbuka, ukiisha kustahimili majaribu utaipokea taji ya uzima. Jenga imani yako kwa Mungu na weka tumaini lako lote kwake. Uwe mwaminifu kwake, ishi ukilitii neno lake. Usilie tena, mshukuru Mungu sasa na umsifu. Laiti angekufungua macho ukaona jinsi anavyofanya mema kwa ajili yako na jinsi ambavyo wakati fulani anakuepusha na vile vitu vya hatari, ungemshukuru sana. Basi mtukuze Mungu. Kumbuka ni swala la muda tu, kwa wakati wake atakujilia, atakujilia na kukusimamia, atakupigania, naam, atasimama kwa ajili yako. Basi tulia, tulia ukiutekeleza wajibu wako huku ukiungojea wakati wa Mungu. Kumbuka ni swala la muda tu. Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Hawezi kukutupa milele wala kukuacha. Aliwaambia Israeli watakapotimiza miaka 70 utumwani atawajilia. Japokuwa akina Yeremia walilia na kuomboleza sana, bado haikusaidia. Hivyo hata wewe tulia, jipe moyo, jipe moyo mkuu. Unaponung'unika ndipo unajizidishia uzito zaidi. Hebu jifunze kutulia. Tulia, stahimili, hatimaye utashinda. Kwa neema ya Mungu utashinda. Mungu atakupa neema yake. Msikilize Mungu, yeye atakuelekeza nini cha kufanya wakati huo unapotulia, na wala shida utaona tena inakuwa ngumu, ila baada ya muda wake atakujilia. Kumbuka, sio lengo lake kukuumiza kamwe. Mungu anasema kuhusu Israeli watu wake waliochukuliwa mateka Babeli. Tukisoma Yeremia 29 mstari wa 4 hadi wa 13, Mungu anasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, iliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha, kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hilo ni neno la Bwana. Basi ungojea wakati wa Mungu. Danieli wakati ulipofika baada ya miaka 70 alimwomba Mungu, na Mungu alifungua njia. Mungu alileta ukombozi kwa watu wake kupitia kwa akina Nehemia. Utulie, ni swala tu la wakati.
Mungu atamuinua mtu kwa ajili yako. Mungu atasimama kukupigania. Tulia. Unapotulia, msikilize Mungu anasema nini. Mungu anawaambia Israeli, kauombeeni amani mji ule niliofanya mchukuliwe mateka. Anawaelekeza mjenge nyumba mkae, anawaelekeza fanya hiki na hiki. Kwa hiyo tulia, lakini unapotulia mpe Mungu nafasi, msikilize yeye. Mungu akubariki, lakini usisahau kuishi kwa imani, kwa sababu hatuendi kwa kuona, ni kwa imani. Japokuwa hatumuoni Mungu, yupo anatenda kazi hata sasa, na watu wake wanashuhudia hilo. Basi uwe mtulivu, hajakuacha. Ni swala la wakati, atasimama kwa ajili yako. Hii ni AWuuTV. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, ila usiache kufuatilia somo lingine linalosema imani inayoleta majibu. Uwe na wakati mwema.